Bwana, heshima.
Kiumbe wa malaika. Malaika waliumbwa hapa kabla hata misingi. Mungu alipoona hii kazi, hii serikali yangu bila kuweka malaika humu ndani ya kutonoga humu, akasema bila kuweka serikali hii humu ndani hapanogi, lazima niweke. Akaweka na idara, vitengo tofauti tofauti. Hii unaiona serikali, unaiona hii leo, mfumo wake umeanzia mbinguni. Vitengo, idara, sehemu zimeanzia mbinguni, wakurugenzi wameanzia mbinguni. Kwa hiyo Mungu akaweka kurugenzi zake, akaweka malaika wakubwa wapo saba, akawaweka wale malaika, akaweka na unit, vitengo, idara. Akasema wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa malaika wa uponyaji. Wewe malaika wa uponyaji. Sasa wewe utakuwa na wewe ndio mkurugenzi, utakuwa na vitengo vingi, utakuwa na sehemu nyingi, utaandaa jeshi. Kwa hiyo tukisema watu fulani kupona, vitengo vinaenda kufanya kazi, na ikiwezekana wewe mwenyewe bosi shuka ukaponye. Haleluya. Akasema nyie ndiye nyendo wa mapambano akina Mikaeli, nyie ndio mna chana chana nyie. Sasa nyie pia mna vitengo vyenu, mna sehemu zenu, mna uniti zenu. Amen.
Amen.
Tunahitaji nini? Tunahitaji sasa, tukisema tuenda kuangamiza, wanashuka.
Amina.
Wanashuka.
Amen.
Amen. Sasa vikosi vimewekwa hapo. Sasa shetani naye alipokuja, alipofanya mambo yake ya ovu ovu, naye kaeka kama Mungu alivyoweka. Na ndani ya kanisa tunaweka kama Mungu alivyoweka. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna jambo jipya, mambo yote haya yametoka mbinguni. Haleluya. Sasa kama mambo yametoka mbinguni, kwa hiyo inatakiwa tukae na adabu, kwa sababu mbingu ndio kila kitu. Kwa hiyo kama shetani mwenyewe kapata mfumo wa mbinguni, lakini mwanadamu asikizi mfumo wa mbinguni, huyo mwanadamu hatakuwa salama. Na huo mfumo wa mbinguni ndio umewekwa hapo ili kutusaidia sisi kuvuka maisha yetu na pia kwenda kwa Baba siku za mwisho. Kwa hiyo Mungu akaweka uongozi, na watu wako kule ni malaika, viumbe ambao vipo hai ni malaika. Lakini bahati nzuri wale malaika wametumwa kwa ajili ya kututumikia sisi. Haleluya, piga makofi.
Amina.
Wametumwa kututumikia sisi. Kwa hiyo wale tunawaita, wale tunawaambia tembea nami, wale ndio wanaenda kututafutia kazi, wale ndio wanaenda kutufungulia milango, wale ndio wanaenda kutupigania magumu yetu, wale ndio wanaenda kuangamiza majoka, wale ndio wanaenda kutuponya magonjwa sugu.
Amen. Amen. Amen.